Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
E bwana, basi sawa, karibu sana kupitia Dream Online TV, ikiwa ni wasaa mwingine tena unaungana nasi, ikiwa ni wakati mzuri zaidi wa kukufahamisha na kukujuza kuhusiana na taarifa zetu zote mbalimbali, ikiwa ni sehemu sahihi ya wewe kufahamu na kujua haya yanaendelea kuhusiana na michezo, siasa, uchumi na mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini unajua kwamba kilele cha siku ya wananchi, nazungumzia Yanga ya Dar es Salaam, ilifanyika na kukawa na mengi yaliyozungumzwa kuhusiana na kujaza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Baadhi yao wakisema kwamba bado ilikuwa kunapigwa picha sehemu ambazo hazikuwa sahihi, kwa maana kwamba zinapigwa sehemu tu ambazo zimejaa, lakini hazikuwa zinapigwa sehemu ama uwanja mzima kuonyesha namna wananchi walivyojaa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa kinachofuata ni kilele cha siku ya SportPesa Simba Week ambayo ni Simba Day kama ambavyo huwa inafahamika na inafanyika Agasti 6. Nazungumzia kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumanne, ambako watatambulishwa wachezaji wapya waliosajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kubwa zaidi pia tukishuhudia kuweza kuona ni kwa namna gani pia ambavyo wamejipanga na kujiandaa kuweza kujaza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kubwa likiwa linazungumzwa ni kuhusiana na siku hiyo ya Jumanne kuwa ni siku ya kazi. Sasa watu wakawa na wasiwasi kwamba huenda mambo yakageuka, kwamba kusiwepo na wadau wengi watakaohudhuria mchezo huo ambao utafanyika, mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamo kutokea Zambia. Lakini pia kubwa zaidi ikiwa ni kutambulisha jezi mpya pamoja na wachezaji waliosajiliwa pamoja na wazamani, yani kwa maana kwamba kikosi kizima kitakachoshuhudiwa kunako TPL Tanzania Premier League, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Licha ya klabu bingwa barani Afrika, tayari kikosi kimetumwa kule, wachezaji 26 watakaoshiriki katika michezo hiyo ya kimataifa ambao tayari walishapangwa na kujua wanaanza na nani Agasti 10 kunako jiji la Beira kule Msumbiji dhidi ya UD Songo, ambako tayari pia kuna mashushushu wa Simba Sports Club wametua Msumbiji. Lakini pia tayari kocha Patrick Aussems, msikumbuke ni professional coach kutokea Ubelgiji, ambaye tayari ameshapokea video kutoka katika timu ya Msumbiji kutoka wapinzani wao. Lakini pia wanaendelea kuangalia kwa namna gani UD Songo wanaendelea kujiandaa wakiwa ni mashushushu kuelekea upande wa Simba Sports Club ambao wako kule Msumbiji kwa sasa tayari. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tuendelee kujuzana. Kiini cha taarifa ni kuhusiana na uongozi wa Simba umesema kuwa kuelekea kwenye SportPesa Simba Week wamejipanga kufanya makubwa msimu ujao na wataanza kufanya hivyo siku ya Jumanne kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamo. Zungumzia kesho, Simba kesho itacheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki kwenye kilele cha SportPesa Simba Week utakaochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, ambao utakuwa ni kati ya michezo pia itakayochagiza kwa kuweza kuhakikisha kwamba siku hiyo ama kilele cha SportPesa Simba Week kinaenda vizuri kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kukiwa na viingilio tofauti tofauti, Platinum Plus pamoja na Platinum, ambako tayari wale ambao wamenunua waliweza kupata tiketi zao na watashuhudia mchezo huo siku ya Jumanne, nazungumzia kesho, kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati hayo yakiendelea, ikumbuke kwamba Simba wanaingia kwenye SportPesa Week wakiwa wamerejesha nyuma, badala ya kufanyika tarehe 8 mwezi wa 8, nazungumzia 8/8, ikafanyika 6 mwezi wa 8 2019. Kubwa zaidi ikiwa ni kuhakikisha wanaacha gap la ratiba ambao wamekutana nao au kukumbana nayo kunako mashindano haya. Kubwa zaidi pia likiwa ni kutengeneza kikosi bora cha msimu 2019 kwa ajili ya kuachia muda kufanya maandalizi ya michuano ya kimataifa ambayo tarehe 10 Agosti watacheza. Kwa hiyo kama unaona kama wangecheza tarehe 8 mwezi wa 8, basi huenda kungekuwa na uchovu hapa na pale kwa wachezaji kutokana na kukosa nafasi ya kusafiri, maana yake wamalize mchezo wa safiri kuelekea na mchezo wa tarehe 10. Kwa hiyo gap hilo pia watalipata kuelekea kunako mchezo huo. Lakini kubwa zaidi pia ambalo Litashuhudiwa kunako SportPesa Simba Week ni pamoja na kutambulishwa kwa kikosi baadhi ya wachezaji wa Kibrazil, Sudan, Congo na kwingine mbalimbali ikiwemo Kenya na waliokuwa hapa Tanzania pia waliosajiliwa. Lakini Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa kirafiki kutokana na maandalizi ambayo wameyafanya nchini Afrika ya Kusini. Nazungumzia South Africa kwa Madiba, kuna kambi bora kabisa waliokuwa wameiweka kuunganika pamoja kwa wachezaji ambao wengine walikuwa katika timu ya taifa, ambayo timu ya taifa ikumbukwe imeweza kufuzu kunako hatua inayofuata ya CHAN baada ya kuweza kushinda kwa mikwaju ya penati 4-1 baada ya Juma Kaseja kupangua penati moja ambayo hii ilikuwa ni faida kwa taifa la Tanzania na baadhi ya wachezaji ikiwemo Rasto Nyoni, Gadiel Michael, Paul Godfrey pamoja na Salim Aye wakitupia penati zao vizuri kabisa. Bonge moja la penati aliyoipiga alipiga Gadiel Michael penati bora kabisa kuwahi kupigwa. Lakini tumefanya maandalizi mazuri nchini Afrika ya Kusini na tupo sawa kwa ajili ya ushindano kimataifa na kitaifa, hivyo tunaamini tutafanya vizuri, kwani muda upo na uwezo utu nao. Hayo ameyasema Aussems wakati alipoulizwa kuhusiana na maandalizi yake kuelekea kwa mchezo huu wa kirafiki unaochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya Power Dynamos kutokea Zambia, moja kati ya michezo itakayoshuhudiwa pia kuona ni kwa namna gani Simba walivyojiandaa kuelekea kwa mchezo huu ambao utakuwa ni miongoni mwa michezo ya kufurahisha na wenye ladha ya kushuhudiwa na maelfu ya Watanzania watakaoshuhudia kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kutokana na kauli ya Iga Ufe, this is next level, anazungumzia SportPesa Simba Week ambayo hii ilitolewa na ofisa habari wa Simba Sports Club, namzungumzia Haji Sunday Manara ambaye pia ni miongoni mwa wasemaji ambaye amekuwa na chachu kubwa katika uhamasishaji wa kuhakikisha kwamba mashabiki pamoja na Watanzania wanajua ni nini kinachoendelea nchini kwa wakati husika. Kesho ndio kesho, Simba Sports Club kwenye SportPesa Simba Week dhidi ya Dynamos, Power Dynamos kutokea Zambia. Utakuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini kubwa zaidi tukishuhudia sherehe ama kilele cha SportPesa Simba Week kikichukua nafasi kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Kevin Novatin, nitakuwa nakuletea matokeo ya moja kwa moja pamoja na updates zote zitakazokuwa zinaendelea kwa hiyo siku ya kesho kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club SportPesa Simba Week ikiwa inaendelea 6 Agosti 2019, ilikuwa ikisubiriwa sana. Naamini ni masaa machache sasa inaanza kuhesabiwa kuweza kufika muda wa kesho ambao utaanza rasmi mapema kabisa katika kutambulisha wachezaji na mengine mbalimbali watakaochukua nafasi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na mengine mbalimbali yataendelea kuchukua nafasi ikiwemo pia mengine ambayo yamefanyika, lakini pia kumbukwe uwanja wa Bunju, jiwe la msingi na lenyewe pia limewekwa kunako uwanja huo. Yote kwa yote haya yanafanyika kwenye wiki ya SportPesa Week Simba na yanaendelea kuchukua nafasi. Naamini wewe ni miongoni mwa watu unatamani kutangaza biashara yako haswa msimu huu wa 8/8 ambao unatamani labda bidhaa yako uliolima na kuivuna sasa ifahamike na wengi kwamba unaiuza na unayo kwa ubora wa hali ya juu na unafuu. Karibu tuweze kutangaza pamoja kwa kuchukua nambari za simu ambazo ziko chini ya video hii. Baada ya hapo, hakikisha unakuwa sehemu sahihi ya familia ya Dream Online TV. Tutatangaza pamoja bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu tuweze kuwasiliana kwa pamoja na kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa pamoja na informations kibao kutokea ndani na nje ya Tanzania. Kumbuka kusubscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini usisahau pia kuachia maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Baada ya hapo nitayasoma tu pale ambako wakati utaruhusu kupitia taarifa yetu nyingine yoyote ile itakayofuata kutoka sasa na hata baadaye.